Eti uko na mwanaume anakwambia tutakuwa tujuane zaidi, inabidi upate mimba, baada ya hapo ndo nikuoe, au upate kwanza mimba afu ndo nikuoe. Au uko na mwanaume anakwambia, unajua kuna vitu vingine mtangazaji vinakera. Uko na mwanaume anakwambia, unajua mke wangu au mpenzi wangu au mchumba wangu, unajua ile kazi ni muhimu sana, unaonaje kama bosi anataka hicho anachokitaka, si umpe tu, cha msingi tusipoteze hii nafasi. Afu kuna huyu mwanaume una plani au plani zenu mlikuoana au plani zenu au mpo kwenye ndoa, mwanaume anaanza kusema maneno hayo. Mungu awanusuru tu nyinyi akina dada. Maana kuna wanaume wengine hautaki kutumia mganga kujua kwamba huyu mwanaume hakupendi. Yaani nimekuwa nikipokea kwa wakati mwingine comments zinasema, nimemfumania mume wangu, nimemfumania mpenzi wangu na mchumba wangu, nimemfumania red handed na msichana mwingine, lakini nilivyompigia mama yake akaniambia, huyu mwanamke aliye naye uwaga anamlogaga. Kwa hiyo hapo alipo ulipomfuma sio akili zake. Kwa hiyo wala usimwache, acha nitaongea naye. Utaki kwenda kwa mganga, utaki kwenda kwa mchungaji, utaki kwenda sijui kwa nani, kwa na manabii kukuonyesha kwamba huyu mwanaume hana upendo na wewe.